Diploma hey. Mtu mwenye hawezi spell even the word cow eti alikuja US mara mbili. Kwani unafikiria US ni kwenyu? Wewe peke yako hata uko hapa na hata hujakuwa hata citizen na umekaa hapa sijui miaka ngapi hujakuwa hata citizen. Hmm? Unafikiria sijui mambo yako wewe takataka ya mbwa na kuja kunitishia eti unaenda sijui kufanya nini wapi? You go do with your husband whatever you have to do and I will do what I have to do with my money. Hey, haya. Ha? Mambo ni hii. Lakini siku zingine mimi mnanimalizanga. Eh? Takataka ya mnizipo sasa mimi eti mimi ndio nakuja kutishia. Eti naanza kusema sijui nini nini. Yu, kama yeye ako na pesa, si angetumia sister yake pesa. Amwambie, "Oh my sister, I love you so much. Uko Kisii. I'm sending you 50,000, panda ndege urudi." Why did she have to wait for me to send the money? Si amesema mimi ni proki proki. Eh, mimi naombanga do. Why did she have to wait for me to borrow the money to send her? Kama mimi niliomba, sina do. Siwezi tumia mtu do. Sasa hii mkiniomba do guys, siwezi watumia. Siwezi watumia do. Hebu mtu aniombe do hapa hata kama ni cheuri nimtumie tuone kama inaenda guys. Mtu mwenye ni mcheuri hapa aniombe do aniambie nitumie hata 5K tuone nikituma itaenda ama itakataa nimeomba. Itasema nimekataa iwezi enda. Hmm? Si mtu aniombe do hapa tuseme tujaribu kuona tuone kama Samiri akituma do inaendanga ama inakataanga. Inasemanga Samiri amesota. Hai. Hey, what the fuck? Si tulikuwa hapa juzi na yeye akiwaonyesha guys ako na 97,000. Hizo 97,000 unafikiria zilitoka wapi? Nani alikuwa ametuma hizo do? Ni hiyo takataka yenye iko Mombasa ndio ilikuwa imetuma do. Ni hiyo takataka sister yake ndio alikuwa ametuma do. Yeye ndiye alikuwa ametuma do. Hiyo takataka sister yake ndiye alikuwa ametuma do. Hakuna. She never sent anything. Hmm? There is nothing she has ever sent. Since I married Giro, there is nothing she has ever contributed, not even a cent. Hmm? Eh? Nilikopa kama mimi nilikopa, sasa nimekopa nani? Eh? Payday ni Friday guys. Hatulipwangi midweek. Hakuna mtu yenye analipwa on Wednesday on Thursday. Kila mtu analipwanga Friday. Is either you are paid on Friday. Hata wenye tunalipwa salary, I'm paid salary. I'm paid twice a month. I'm salary. I don't clock in to be paid. I don't have to show up to work ndio nilipwe. But I still am paid twice a month. And it's always on a Friday. 15th, the 15th and the 15th and the 30th of every month. Sasa hizi Thursday, si uni test kidogo uniambie nikutumie pesa tuone kama itakuja ngamia hii. Eti mimi ni sote. Unajua acha nikwambie lazima uishi, wanawake lazima uishi nao na akili. Ukikuwa mtu mwenye unaambia mwanamke wako kila kitu, kila kitu unamwambia unamwambia unamwambia, atakuja kukuona vibaya. So mimi nilijua hawa maumbwa wamenipangia. Kwanza nilikuwa naona huyo nikimtumia doa ametoa ametuma kwa KCB. Ha, nimeona ametoa ametuma KCB. Ninaangalia naona oh, kumbe unajiwekea do. Unajiwekea do, unajiwekea do. Oh, nikasema okay. This is how you pray. Let me show you who is the teacher. Nikamwambia teacher, come. Nika show up. Kumbe mimi ndio nilikuwa mwalimu. Haya. Nonsense, motherfucker. Mimi captain, I'm always thinking ahead. Ndio maana nilikwambia choose mimi, you don't know what is coming. Mimi I'm always thinking ahead. I'm always thinking what is going to happen tomorrow, not what is happening today. Sasa Kiki class 6, she cannot outthink me. Sasa Kiki anafikiria eti amerekodi akina Nancy video zenye nilikuwa nimeambia utakataka afute wakati nilimwachia simu. Sasa akatumia sister yake ndiye ananitumia sasa kunithreaten eti picha ya Nancy na Hana na ya Gataga sijui na ya nani ndiye ananitumia kunithreaten eti na yangu. Mimi nimemwambia aeke aniposti na hizo, kama yeye ni mwanamke aniposti. I don't know fear. I don't fear anything. Sasa sister yake niko hata nazo almost 30 of them. Eh? Kama ananijaribu, let her try. Anipost. Anipost mahali popote. Eh? Si aniposti mahali popote penye anataka. Tumeachwa. Eh, hakuna mtu anaweza acha captain. Huyo nilimwacha before hata nimuoe. Takataka ya mtaa. Kwani mimi ningeoa mtu mwenye ametoa mimba ya mtu wenye kwa 7 months, mimi ni mjinga? Eh? Nioane na mtu mwenye ametoa mimba, mama marehemu. Eh? Mtu mwenye anatusiwa kila mahali, mama marehemu, mama marehemu, mama marehemu, mama marehemu, mimi ni mama marehemu, mimi nikuja kuona. If you kill, you will have to pay. Consequences, choices have consequences. Eh? Wewe kama ni mama marehemu, you killed somebody, you have to pay. Yeye ni mama marehemu, apigane na vita zake. Eh? Sasa mama marehemu yeye hawezi kuja kuniambia. Alafu mama marehemu juzi nimempea pombe, nikamwambia kunywa pombe baby girl.
Confess because I needed the last confession. Ndio ameconfess, amesema venye alikuwa na dinyo na akina Morara Kebaso. Hata Morara Kebaso pia yeye hajielewi. Amesema venye alikuwa na dinya na Morara Kebaso. Hiyo time bado alikuwa na date Kafukuzwe, alikuwa na mimba ya Kafukuzwe. Kafukuzwe ni Zakayo. Alikuwa na mimba ya Kafukuzwe, anadinywa na Morara Kebaso, baada anadinywa na Wasudanese Kilimani. Mimi juzi nimeona matako yake nikasema, ai, hakuna sijaona mtu mwenye unaangalia kwa matako unaona hadi ndani. Eh? Kumbe amedinywa huko Kilimani na matako. Ai, mimi nikasema, nikainua mikono juu. Kuna watu wawili wenye niliambia, I told my mama Paisa, nikamwambia mama Paisa, huyu hapana, hata kama nataka nioe, hiyo imenitosha. Ingia live yangu kuja kwa live yangu, nikainua mikono juu nikasema hapana. Mtu mwenye unaona hadi ndani kwa matumbo ndani kwa small intestine. Mimi sasa nimeweka mboro kwa my small intestine. Nikamuuliza vizuri, baby girl, ulidinywa kwa mkondo na Wasudanese? Hapana, mimi sijaidinywa. Kesho yake akakuja akaniambia eti hata nimemrekodi hapo. Eti nilichingisha kidole nikaona inaingia lakini mimi sijaidinywa. Nikamwambia mimi ai, mimi peke yangu hata sijaichingikisha hata nizifikirie. Sasa ndiye anakuja kuniita eti mimi ni shoga. Ay, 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 ay. Too much information, too much information, guys. Anyway, guys, unaona hiyo takataka, wacha nikwambie. The moment you guys will stop going there and akifungua live muache kumwacha, utaona venye Kiki atamtupa chini haraka. Unafikiria Kiki hakuwa na watu hapo? Si Kiki amekuwa hapo, ako na Kate, ako na nini, na Kate ndiye anapenda kuliko huyo takataka mwingine. Kate ndiye anapenda vizuri, semeshinda na Kate huko. Wanafunguanga huko live, wanakuwa watu wawili, akiwapea posha, ati anataka kuwapea pressure venye anaswim kwa waters, akiwatusi, akiwaambia venye nyinyi hamjui anything. The moment mtaacha kuenda kuwatch huko, waanze kukuwa na watu 200, mtaona venye atamtoa mbio mbio, amwambie rudi Nairobi ama rudi Kisii uchukue vitu zako. Utaona tu venye wamekosana hivi. I can promise you guys, atakuja hapa kulia, mtamuona amekunywa pombe hapo, ama mtamuona hapo Alkapu, ama mtamuona amegongwa na gari hapa kwa barabara, because she's going to throw her out. I know her very well. She's so evil. She's so evil. She's not going to say anawadanganya that she's a good sister. Wait and see. Hata nikimchocha hivi, she cannot even, hawezi mstahimili for even 1, 2, 3, 4, 5 weeks. I can promise you that. Atakuja hapa akilia akisema, "Kiki, Kiki ndiye aliniharibia ndoa yangu. Oh, Kiki, Kiki." Ah, yeah, she will come here. Up Steve, wacha nipandishe Steve. Oh, Steve ako hapa. Hebu ni hapa. Aya, Steve uko hapa na hujaniambia. Steve ako wapi? Steve sijakuona kwa request. Ai. Steve uko wapi? Steve, hebu comment huko chini. Ai. We are here, we will see. Najua Kiki yenye anafoma zaidi, yenye inamsumbua Kiki ni hiyo hiyo fame. Utaona sasa hata muachilia hata kwa simu, hata kwa hapa kwa simu. Anataka nini ndio onekana waambie, Genesis, Genesis, which school do you go to? Show me, tell me. Wow, you go to this. Ah, you're dead. You're dead. Gari gani? Prado. Chiposh. Hiyo ndio anataka. Aya, hizo hizo tumezoea Kiki. Hiyo unatupea hapa pressure za nini? Takataka ya municipal class 6. Unafikiria watu they care about your life? People are here trying to survive. Nobody cares kama unaendesha Prado ama uko na Prado 10. At the end of the day hizo Prado haziwezi msaidia kitu yeyote. Unakuja hapa kupea watu pressure eti oh, Genesis, tell me which school are you? Tukijua mtoto wako anasoma shule gani itatusaidia na nini? Haya, itatusaidia na nini? Eh? If you can tell your own sister. Hapo mimi nilivumilia Musiri akinicharasa eti mimi ndio nimetuma pesa kutoka US, imetoa mimba ya 7 months. That time I didn't even know that girl. Kumbe badala uchukue responsibility useme wewe ndio ulituma pesa ukatoa msichana wenu mimba, akafukuzwe pia anakuogopa, ananiwekea mimi, anasema eti mimi ndio nilituma pesa ukatoa mimba. Na wewe ndio umetuma pesa vizuri, unajua ukatoa mtoto wenu mimba ya 7 months, ukaoa mtoto wa 7 months. Sasa huyo mtoto alimuzaa, unajua ukioa mtoto wa 7 months guys, lazima you have to still push, you have to push them out. So lazima tu ni kama ulizaa cause atapitia kwa vagina yako because a 7 months old kid, huyo ni mtoto mkubwa, lazima akamzaa bado, akamzaa vizuri hivyo, akaua mtoto bado, lakini akamzaa akiwa amekufa. Hmm? Yeah, tena anakuja kusema eti oh, Kirari shikilia mtoto akilia, akalia na mtoto kwa mkono. Na wewe ndio ulimtumia doa akaua, na wewe ndio muachi.
Wewe ndio ulimtumia pesa akaua. Sasa unakuja kujifanya hivi eti oh, evidence gani? Evidence gani naweza kuonyesha? Si yeye peke yako ndio walionyesha evidence, guys. What do I have to tell you guys, evidence gani? Si nyinyi peke yenu mlikuwa hapa mliona, ama hiyo nyinyi mko hii TikTok? Takataka gani inaniuliza eti evidence? Si alikuwa hapa, nyinyi mliona evidence peke yake. Mimi nilikuwa, did I tell you guys? Si hamkuona Mosiria akinicharasa huko? Akisema ni vibaya, ni vibaya tena zaidi. Si mtu mimi sikuwa, I was not the one, guys. Ni venye tu nilisimama na yeye kwa sababu sasa nilikuwa nimechingiza kwa ngori, nikasema I have to stand with this woman. Nilisimama tu nikasema like, you know what? I have to stand with this woman and yeah, mimi nasanga nimeona picha zimepostiwa huko, mtu ako very pregnant 9 months. Hmm? Si nyinyi ndio mlikuwa mnanitusi hapa mkisema nilikuwa nanyonya maziwa yenye meoza. Hmm? Nyinyi ndio mlikuwa mnanitusi hapa mkisema na nyonya maziwa yenye meoza. You are the same people hapa wenye mnasema eti sijui ni armpit or something. You are the same wenye mlikuwa mnanisema hapa nanyonya maziwa yenye meoza. Hmm? You are the same people wenye mlikuwa mnasema nanyonya maziwa imeoza, wewe ni mama marehemu sijui nini. You are the same people. Sasa hivi mnajifanya mmenigeukia. Mimi hamwezi nigeukia. It's up to you guys. Nyinyi pambana na hali zenu. Pambana na hali zenu bana. Haya. Mimi wacha nikwambie hapa, I will be on this platform na mimi ndio I'm the king of TikTok and I will deal with my enemies until they come here confessing and denying their sins. I will deal with them. So they better be ready. Kikiology, class 6, baby girl, you better be ready to come here with your family, with your governor. Ambia governor ashike mkanda, afunge mkanda. Eh? Ambia governor afunge mkanda na ambia sister yako afunge mkanda. Eh? Hata unaletea governor, mimi penye tu naheshimu governor. Eh? Unaletea governor uchinga zako na takataka. Eh? Umeanika hadi mtoto wako huko online kila mahali na wewe ndio unasema it is you know privacy. Umeleta mtoto umemwanika kila mahali, unataka kuaibisha sister yako na mtoto wako mdogo. Eti talk English to msichana mwenyewe unajua hakuenda shule, hakumaliza shule. Hmm? Hajui kizungu, unataka kumwaibisha mbele ya watu, unamleta huko na Genesis, sijui what, sijui what. Eh? Nonsense. Hmm? Mhm. Takataka. Ulikuwa unataka mimi nikudinye wewe. Unasema true, sijui true sijui what. Kwani ulikuwa unataka mimi nikudinye? Ulikuwa unataka mimi nikudinye? Kama ulikuwa unataka nikudinye ungesema, lakini sasa mimi siwezi dinyia governor. Wewe kaa na governor bana, tulia. Tulia, umehanyahanya. Huyu ni huyu mwanaume mwenye uko naye sasa ni wa 15. Hata ukiuliziwa bwanako ni nani huwezi sema kwa sababu umekuwa na bwana wengi. Watoto umepepa from everywhere, from every corner. Hauwezi jua. Ni kama ile mwanamke kwa Biblia mwenye aliuliziwa hawezi sema bwanake ni nani, lakini Mungu alimsamea. Omba tu Mungu akusamee dhambi zako wewe. You are just a lost generation. Usikuja kucheza na captain. Captain si rika yako matako hii. Class 6 dropout mew, you can never tell him anything. Somebody who was tricked, ukatoa mamako kafara, ulioa mamako. Unaweza ambia watu nini ulioa mamako? Why watoto, mbona wasichana wenu wote, eh? Wanajua wewe ndio ulioa mamako. You can't help your own sister Makena. Ako Tanzania anasumbuka huko, you say you love your sisters. Si msichana anakuja hapa anasema, "Oh, I love my sisters. Oh, I know. Oh, my sisters, my sisters." Muulizie sister yake mwenye anaitwa Makena ako wapi? Sister yake anaitwa Makena, amuulizie ako wapi na anafanya nini sahii. She can't help anybody for nothing. Sister yake mwenyewe mwingine mwenye alikuja hapa anaitwa Philo ako hapa US. Alikuja hapa akaanza kumpiga vita, akamgonganisha na masisters wake wote. Hmm? Kwa sababu she wants to be a controller. Kiki anataka yeye ndio controller, yeye ndio kusema. Anataka akuwe Yesu, tumwabudu. Kila mtu aseme, "Oh, yes, thank you." Tumpigie saruti. Yeye ndio kusema. Hai, mimi you control captain? Never. You can never control me, my friend. Control yao matoizi wa kwenu na babako. Yeah? Mimi huwezi ni control, mimi si wa kwenyu. Mimi ni captain, I am never controlled. Kama una control bwanako si mimi, takataka hii ya mnisbo. Nonsense. Hmm? Muulizie kama yeye anapenda sisters wake, brother yake anafanya nini? Muulizie sister yake mwenye anaitwa Makena. Sasa hiyo Kiki anachua sister yake mwenye anaitwa Makena ako wapi? Si anasema yeye anapenda masisters wake. Sasa hii niende nishike Makena nimtoe mahali yako kwa shida, nimsaidie, nimuinue, nimuonyeshe njia, nimfarishe vizuri. Utasikia kesho ameanza kumuita kwenda Mombasa. Utasikia kesho ameanza kumuita kwenda Mombasa ndiye amtoe kafara, na mtasikia kidogo hivi.
Aki hivi mtaona hivi ametoa huyo msichana kafara. 'Cause she's very thirsty for blood. She's very thirsty for blood. Na watu wenye ameingiana nao wanamuomba blood every time. No? Mimi nilikuwa hata nahurumia Pranga kwa sababu Pranga ndiye anapenda, afadhali apendi huyo Giro. Anapenda Pranga sana. Huyo mtoa kafara atawatoa tu bado venye alitoa mamake. Eh? Very useless. Hmm? Hmm. Tunakuja kutishia captain. Sasa captain eti, oh, I will do you, sijui I will deal with you on the ground, sijui nini. Unaanza kunitumia message mimi. Deal with me. Huu nani amekukataza usideal na mimi? Deal with me, motherfucker. Come tell me. Hmm? Come deal with me. Niambie venye una deal na mimi, takataka ya municipal. Useless person. Hmm? Attention seeker. Hmm? Class 6 dropout. Mtoa kafara. Useless. Nakuja kudanganya beti. Yaani Giro, ukiwa mdogo umekuja US mara ngapi? Wewe peke yako hata hujakaa US even 10 years. Giro alikuwa mdogo akakuja wapi? Mtu mwenye hawezi spell the word cow. Huwezi ambia Giro spell the word cow. Mwambie 1 plus 2 anasema ni 13. Hmm? 1 plus 2 anasema ni 12. Hmm? Eti alikuja US lini? Alikuja US lini hapo unakuja kutudanganya eti Giro akakuja US eti akiwa mdogo. Takataka wewe mwenyewe hujakaa hata US hata 10 years. Eh? Eti. Ah, unadanganya unafikiria kila mtu hapa TikTok ni fara. Eti hakuna diplomatic sijui hakuwa unaelewa kwa.
Hello guys, is your girl Fehi na tuko maeneo fulani. So guys, hey, kuna hii story inaendelea pale TikTok. Yaani mi saa zingine nashangaa dunia inaelekea wapi. Manake ukiangalia mali, vile nini vitu zinafanyika, he guys, ni kama dunia inaisha ama ni nini? Ukiangalia pale kwa TikTok kuna hii story ya Samir na Gilo na maex wake, vitu kama hizi. Lakini wanawake mtatumiwa hadi lini? Yaani wewe uko tu hapo, we ni dem, uko na boyfriend, unaacha boyfriend yako, mko tu vizuri, unaacha chali yako, unaenda unaingia kwa jamaa mwingine, na unajua tu vizuri sana, unajua tu vizuri sana huyu jamaa ni mtu wa wanawake, ni mtu anapenda mademu na hawezi kaa na demu moja, na ni mtu hata ana maisha, ni mtu afikirii, akili yake ni wanawake tu, anafikirianga tu guys, nitaongea vitu mob, anafikirianga tu kasusu, anakula tu alafu anakuacha hivyo tu. Na unajua tu hata we mwenyewe umeona ameacha hadi marafiki zako, anakuwa na marafiki zako anawaacha, anawakula, anawatumia, anawazalisha, anawaacha, na bado unaingia kwa ile ndoa. So naongelelea Gilo. Gilo huyu dem ni alikuwa na date na Zakayo na akidate na Zakayo, kuna hii team ya Hututu boys nini, hao boys wa Kisii ya kina Culture, Zakayo, yule mwingine Morife sijui nini, wako wengi wanakuanga team mob na kila mtu ako na dem. So huyu Gilo alikuwa na date na alikuwa actually alikuwa ameolewa na nani? Zakayo. So akiwa ameolewa na Zakayo, akiwa na ball ya miezi 7, huyu dem akadanganywa na Captain Samir akamtumia 150,000 atoe ile mimba. Na msichana manake akili yake yeye anaona tu pesa, haoni maisha kesho yake itakuwa aje, haoni huyu mtu ako after kumtumia. Msichana akakubali, akatoa ile mimba, aliua mtoto, mtoto mkubwa, mtoto wa 7 month ni mtoto mkubwa, akamuua na akatoka pale kwa ile ndoa na akaingia kwa ile ndoa ingine. Kitu ya kwanza, huyu dem alikosea sana. Unatoa ball juu ya mtoto, juu ya mwanaume, na huyu ni mwanaume unajua tu vizuri hana maisha, hamwezi kaa hata mwaka moja haiwezi isha mkidate ukiwa na yeye, na anakudanganya, unatoa mimba, unatoka kwa bwana yako unaingia kwake kwa sababu ya 150,000. Guys, hiyo ni pesa kidogo sana. Wanawake tujitume, wanawake tujitume.
Hapa nje mnadanganywa na wanaume. Huyu mwanaume unajua story yake, unaonanga vile anatumia mademu, unaona vile anafanyia mademu, lakini bado unaingia kwa ile marriage na unajua tu vizuri huyu mwanaume vile hako. So guys, huyu dem after kutoa ball, si hiyo time ndio nani baba ya Captain Samir alikufanga. Na hiyo time akikufa alikuwa ameambia Hana. Hana ako na ball yake. Hiyo time ako karibu kujifungua. Alikuwa amesema anaomba Hana Benta akienda kujifungua akufe na aache mtoto. Yeye atachukua mtoto alee. Sasa huyo mtu amekuombea aje? Huyo sasa ni baby daddy wa aina gani surely? Lakini wanaume wengine guys, he. Wanaume wengine sijui wanakuanga aje, hawatumiangi akili. So dem akadanganywa akaingia pale, wakaenda kwa mazishi. Yaani ukisikia vile Samir anaeleza, Samir anadharau wanawake guys. Samir, hey, mi hadi nashindangwa mnaonanga nini kwa Samir? Hata kama ni pesa guys, jitafutie pesa yako ndio tamu. Ile pesa kidogo na unapata hiyo ndio tamu. Ama ukipata tu boyfriend, usiache boyfriend yako juu eti ya mwanaume mwingine my friend. Hapa nje ni kubaya, mtu atakutumia na akurushe nje. So huyu dem akanini akaingia kwa ile marriage. Akiingia kwa ile marriage, kuna dem mwingine anaitwa Nana, alikuanga anapostiwa na Samir, wanapostiana nini. So vile Samir anaeleza hii story, ameeleza akasema yeye akitoka majuu alikuwa na date na nani? Na Nana. Na Nana hadi alimsupport sana, alibuy suti ya babake yenye alizikwa nayo ni Nana alinunua. Nguo zenye watu walikuwa wamevalia kwa hiyo mazishi ni Nana alisimamia hizo nguo. So Gilo yeye vile alipata nani, unajua Captain Samir ni mtu wa kutumia mademu na anawaacha. Yeye analala tu na wao, anachukua nyota zao, anachukuanga tu nyota za mademu na anawaacha, ndio anafanya nazo huko majuu. Nyinyi hamjuangi guys, hamjuangi kitu Samir anatakanga. Wasichana wa TikTok, TikTokers, mjichunge sana. Angalia mwanaume mwenye una date na yeye anataka nini kwako. Wewe unaona tu mwanaume ana date wasichana watatu wanne, watatu wanne, na bado tu anaenda anawaacha, anakuja anawachamba huko online vibaya, anawaanika vibaya sana, na bado tu unaingia kwa ndoa yake. So nani huyu Gilo Captain ameeleza tu vizuri sana, akasema vile alipata Nana na makosa wakaachana, aliangalia dem next mwenye anaweza mtumia. He, he, we, yani Captain aliingia kwa inbox yake, kwa DM yake, akaangalia dem next mwenye anaweza pita na yeye, akaona Gilo. Gilo alikuwa anamkatia katia hapa, akaona ah, siwache nichukue huyu. Sasa kumchukua ndio wakaingizana box wakaoana. Hii kwa nini ameeleza hiyo harusi hata ilikuwa alilazimishwa na dada yake Gilo. Yaani sistako anakulazimisha uolewe na mtu kwa sababu Captain amesema aim ya hawa watu ilikuwa ni aoe huyu msichana ampeleke US, ndio pia wapate ile chance, ile familia ipate ile chance ya unajua mtu wenu akiwa majuu, tuseme tu ni sister yako uko na chance pia ya kuenda huko. Aim yao ilikuwa tu hiyo. So msichana alidanganywa akatoa mimba, wakaanza kudate, wakaoana. Kuoana, msichana na yeye ni kama hana akili, hatumiangi akili, anakuja kwa mtandao kutusi akina nani, Anabenda, anatusi akina Sabrina. Msichana yani mwanamke anatusiwa ukiangalia. Mwanamke kama wewe anatoanishwa ukiangalia na una support mwanaume kutusi mwanamke mwenzako. Guys, hey, yani huyu msichana ametumika kama tishu. Huyu dem wale haki ya Mungu ametumika kama tishu guys. Yani huyu dem alidanganywa na Captain Samir. Akaanza kutusi akina Nabenda, akaanza kutusi akina nani Sabrina. Sasa yani mwanaume una date na mwanaume aje na anatusi ex wake ukiona, si hata wewe atakupitishia tu hapo. Kwani una akili eh?
Una akili ya kusema ukiona akitusi huyu mwanamke na washalala pamoja, wamejifunika blanketi moja hadi wakazaa, ukiona akimtusi una akili ya kwamba hata wewe atakupitishia hapo. So guys, hiyo ndio vita sahi inaendelea ya Gilo na Captain Samir. Tuliona juzi Anabenta alikubali wakinini wakisaidiana kulea mtoto wakiwa na Captain Samir. Hiyo si mbaya. Kama mwanaume amekubali mtoto wake, anataka tu mtoto wake, usimkataze, mpe tu mtoto, msaidiane kulea, ni mtoto na mtoto ni wake, unaona. So kitu ina nini inauma hapa ni Gilo aliona red flags. Sabrina ni beshte ya Gilo. Sabrina ameolewa na Culture. Akiwa ameolewa na Culture ni beshte ya Zakayo Culture, na Gilo aliona vile Sabrina alitumika na huyu mwanaume, na bado anajikata kwa boyfriend yake mwenye anampenda, mwenye wameanza maisha chini, anaenda kwa mwanaume mwingine hapo hata hawezi mpea heshima. Mi by the way, acheni tu niwaambie guys, mi Captain Samir sionangi akiheshimu wanawake. Captain Samir anadharau sana wanawake. Juu atafunga tu macho akuje aingie hapa TikTok, hata watusi awatoanishe, akwambie sijui ho unanukanga, hujui kujiosha nini. Na huyo mwanamke anatusi, yani anatusi tu mwanamke mwenye amemzalia, amelala na yeye, mwanamke mwenye kai Hey, mwanamke mwenye alijitolea kumpenda, anakuja tu anamtoanisha tu hapa TikTok, unaona tu vizuri huyu mwanaume anatusi mwanamke mwenzako na bado unaingia box yake. Hey, saa zingine watu wanafaa kufikiria na kutumia akili. So Captain Samir leo asubuhi ilikuwa saa 9, yes, ilikuwa saa 9 niliingia kwa live yake, niliona akiwa live na nikasema hebu acha niingie nisikize udaku. Najua sisi wambea tunapenda udaku guys, tunapenda udaku sana. Mimi nikaingia live nikasikia vile Captain Samir anatoanisha huyo madamu, yaani anamtoanisha kama nguo ya ndani, anamtoanisha kama ndizi eh? Vile unatoanga ndizi unaikula. Yaani Captain Samir anadharau wanawake. Sijui wanawake mtakuja kujua lini Captain Samir apendi wanawake, anawadharau, anatumianga tu nyota zenu, anakuja anakutumia na anachukua nyota yako na anakutupanisha nje. Sijui mtajua hiyo lini. Juu Captain Samir ukisikiza vile alikuwa anaongea, alikuwa anasema yeye hata aliboekanga na huyo madam siku walikuwa wanafanya harusi ndio alimuachanga. Na yeye hata akiingia kwa nani, akitafuta huyo madam, huyo madam ndiye alianzanga kumtafuta na akamdanganya akatoa ball. Sasa atakaa aje na mama marehemu? Wewe unadanganywa na mwanaume, unatoa mtoto wako. Guys, achani niwaambie kitu moja. Mi nikiwa na ball, kuna jamaa alikuanga ananitaka, na huyu jamaa akinitaka, manake unajua mambo ni mengi, masaa ndio machache. Alikuja akaniambia juu sasa nini baby daddy mwenye sasa nilizaa naye juu alikataa mtoto, si uende utoe hiyo mimba ukuje nikuoe na unizalie. He, yani mwanaume anakuambia ako na guts za kukuambia utoe ball juu mwenye umezaa na yeye mwenye alikuweka hiyo ball alikataa, uende utoe ukuje umzalie. Si hiyo ni ufala guys? Hey, mi by the way nilimjibu vibaya na nikaachana yeye. So hiyo kesi ni the same tu na hii kesi ya Gilo. Gilo alidanganywa akiwa kwa boyfriend yake. Kwanza yeye at least alikuwa kwa boyfriend yake, boyfriend yake hakukataa ball. Si kama wengine huku mimba tulibeba mimba tulizaa na watu na wao watoto wakakataliwa. So tuingie tu kwa hiyo point. Yaani Gilo design ametumika na yule mwanaume. Gilo saa hii inaonekana hata anaonekana tu akiwa mjinga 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 wa kai. Mwanaume anakudanganya unatoa mimba yako Unajua mwanamke ndiye anajuanga kitu anapitia, hata kama uko na pesa aje. Kuna ukipata tu ball ndio unajuanga ukweli wa mambo. Mwanaume amekudanganya, unatoa mimba ya mwanaume mwingine mwenye anakupenda, yeye anaenda amekutumia hiyo 150,000, na ukishaingia box yake akikutumia, akishalala na wewe anakuja kukutoanisha. Guys, ukisikia vile nani Captain Samir alikuwa anasema, uwi, sijui mademu anampendeanga nini kusema tu kweli. Juu Captain Samir anaongea akisema eti Gilo, anatuonyesha Gilo vile ako kwa mwili yake. Guys, aki si poa. Wanaume, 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 kama umependa mtu na kama umeachana, achaneni tu, achana tu na yeye, usimwongelee vibaya. Hata kama uliingia hapo ukapata ni mkubwa aje, kidesign aje, ni wanaume tu. Unajua si wanawake design tuliumbwa tu sawa, lakini ile moment unaenda tu kulala na mwanaume unapata ako na kitu kubwa, hapo ndio itakuwa tu kubwa. Ukienda kulala na mwingine mwenye ako na kakitu kadogo, anasikianga nini? Anasikia ikiwa loose, eh? Na hapo ndio unapata Gilo anatusiwa, eti anaambiwa analalanga na kila mtu. Gilo design anatoanishwa na Captain Samir. Sijui wanawake mnapendea Samir nini? Samir tumeona ametusi wanawake wengi. Na guys, hii ni kitu mnafaa muiongelelee. Si eti ukidate na mtu anakuja na kudharau. Guys, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya sana. Wewe ukiachana tu na mtu, achaneni, achaneni, achana tu na yeye, si umtaki, achana tu na yeye, roho safi tu. Lakini ile ya kumtoanisha ho, sijui ho, uko hivyo, uko hivi, uko hivi, we ni mkubwa, sijui hujui mechi, nini nini, hiyo ni ufala. Watu wangu, huyo ni mtu hajamachua akili. Mtu machua ananyamazanga, kama tumeachana unanyamaza na ni hivyo, hiyo story inaisha. Lakini huyu mwenye anakuja kukutoanisha vile mwili wako huko, eti unanuka, una nini, sijui nini, sijui, ai, mambo mingi, story yenye ambayo haieleweki. So guys, tukimalizia malizia, wanawake acheni kukua desperate. Wanawake acheni kukua desperate. Jaribu kunini, kujituma, jaribu kujiheshimu na kusoma vile mwanaume hako. Ukiona mwanaume ako na madharau dogo dogo, umeona tu vizuri red flags, huyu mwanaume amedharau, amedharau wasichana wengine, na bado unaingia kwa box yake. Wewe inamaanisha wewe hauna akili. Huyu ukiona mwanaume anadharau ex wake, jua hata wewe atakuja kukufanyia tu hivyo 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 hivyo. So guys, toa maoni yako kwa comment section, na kama huja subscribe, subscribe na tupatane tena kwa next video. So guys, wanawake tuacheni kukua desperate. Guys.